Mpira bado, mchezo bado haujaisha, na kila mmoja nafikiri bado mchezo haujaisha, mchezo haujaisha.
Kwa nini unafikiria bado?
Tuna michezo minane ambayo tukifika hapa tutaangalia, hatuwezi kusamka saizi nani bingwa bado
Lakini ukiangalia takriban tofauti ni takriban pointi 12. Alafu michezo ni 8 sawa bado, lakini wao wenzako na michezo michache zaidi.
na michezo basi mimi bado nyingi naweza nikafanikisha yeye akadondoka, mimi nikamfikia,
Kwa hiyo naamini kwamba unaweza kumfikia kabisa.
naweza nikamfikia. Sisi tukipokonyoka michezo nayo kwenda basi.
Baba, sawa, turudi hapo, unaweza kumfikia.
Naam.
Tuangazie kwanza game ya jana. Game ya jana amecheza chini ya Juma Mgunda na ameweza kuchukua point. Mnahisi Mgunda ndo mwokozi mzuri wa kikosi cha Simba?
Akichezesha vizuri anaweza kuwa mwokozi, kwa sababu tulimuona jana mpira ulikuwa mzuri toka juzi. Sema tu mchezaji mmoja alikosea, ni bahati mbaya, lakini tushapata pointi 3.
Niambie kwamba Simba wamekuwa wakimtumia kama kiraka, lakini wachezaji walio wengi, makocha walio wengi wanatoka nje wanakuja kuchukua nafasi kwa muda mrefu. Yeye anachukua kama kiraka. Unahisi huu ndo muda hasa wa Juma Mgunda kuweza kubaki pale na kuongoza moja kwa moja?
Nafikiri hata mwanzo alichukua kiraka alipeleka mbele katika ubingwa, aliweza kufikisha, na baadaye alipochukua ile bwana ndo anaweza kutufaa, anaweza kutufaa.
Anaweza kuwafaa. Bwana, kwema?
Kwema.
Salama kabisa.
Salama, salama kabisa.
Wewe ni mnyama au wewe ni mwanajangwani?
Mimi Simba lialia.
Simba lialia.
Simba ya vikombe ambayo haiwezi haisubiri mpaka msimu uishe ndio washangilie.
Simba ya vikombe.
Sisi tunashangilia kuanzia mwanzo wa msimu, katikati ya msimu mpaka mwisho wa msimu. Tofauti na wenzetu wanasubiria mpaka msimu uishe ndio wanakuwa na furaha. Hiyo sio timu. Timu inayojitambua inapoanza ligi wanafanikiwa. Tumechukua ngao, tumempiga Yanga.
Ndio.
Tumechukua kombe la Jamhuri ya Muungano, tumempiga Azam.
Ndio.
Sawa. Maana yake Simba ni timu ya vikombe. Ligi ya wanawake tuna ngao. Juma Mgunda akawapiga JKT akachukua ngao. Leo hii kwenye kabati la Simba lina ngao ya wanaume, lina ngao ya wanawake, lina kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio kombe la Tanganyika. Kombe kubwa. Lakini leo hii kombe kubwa.
Kombe?
Leo hii wenzetu wa upande wa pili.
Ndio.
Leo hii Pacome Zuzu toka amekuja hajainua kwapa. Leo hii Zingeli hajainua kwapa. Lakini sisi Chemaloni kainua kwapa, Ngoma kainua kwapa, na Lakredi kaja juzi tu kishainua kwapa. Fredi kainua kwapa. Lakini kuna mtu anaitwa Gwede kaja hajainua kwapa mpaka leo. Makocha wetu wawili, Robertino amekuja kainua kwapa akaondoka.
Ndio. Ndio.
Kaja kocha mpya anaitwa Benchika kainua kwapa Zanzibar kwa kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kombe ambalo linajumuisha mataifa mawili.
Kombe ambalo la Muungano, sio la Tanganyika. Unaposema Tanzania manake Tanganyika na Zanzibar.
Ndio.
Kainua kwapa Benchika kwa kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii Gamondi toka amekuja hajainua kwapa. Wanasubiria, wanasema labda watakapomaliza ligi ndio labda watainua kwapa. Lakini Tanzania ina mashindano mengi. Kwanza kabla ya msimu tunaanza na ngao ya jamii.
Ndio.
Tukampasua Yanga.
Ndio.
Wakarudi saa 9 za usiku hawakulala. Si tukapita mchana, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao. Tukatoka hapa tumekwenda Zanzibar. Na Yanga amekwenda na Azam alikwenda Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi. Lakini wenzetu walitoka mapema. Simba tumekwenda mpaka fainali tukavaa medali ya ushindi wa pili. Tumetoka hapo tumekwenda ligi ya mabingwa. Wote tumeishia robo fainali. Mimi nimeishia robo fainali, Yanga kaishia robo fainali. Tumetoka hapo kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumekwenda Zanzibar, nimempiga Azam fainali, nimechukua kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania kwa sasa timu zenye mafanikio mpaka sasa hivi Simba na Mlandege. Mlandege kachukua kombe la Mapinduzi, Simba kachukua ngao ya jamii, kachukua kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wana Simba tutembee vifua mbele.
Na wala tusihofie. Leo hii Yanga wao maneno tu wanasubiria mpaka mwisho wa msimu. Sisi sio timu ya kusubiria mwisho wa msimu. Haya makombe katikati hapa kwa nini tusichukue? Mpaka usubirie mwisho wa msimu.
Bwana,
Hongera Mangungu.
umeongea vizuri sana kwanza hapa, lakini tumeangalia kwamba mmepoteza pointi nyingi sana ukilinganisha na watani wenu kwenye ligi. Hauoni hapa kwamba mnaenda kukosa ubingwa tena kwa mwaka wa tatu mfululizo?
Kwenye ubingwa wa ligi kuu. Sawa. Hata kama nikiukosa mara ya tatu mfululizo. Changamoto iliyopo kwenye ligi kuu, nyinyi wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi. Kama Kagera walipata goli na lilionekana goli halali, refa akalazimisha kuhakikisha ile mechi inakuwa sare. Sisi tufanyeje? Mechi na Mbeya City akapewa mtu kadi nyekundu. Matokeo yake ile penati haikuwa penati, ile kadi nyekundu ilifutwa. Je, penati ilipigwa? Matokeo yake mwisho wa siku Yanga akapewa pointi 3. Sawa. Simba tunacheza na Azam kwenye ligi kuu. Jobe anapigwa teke la wazi, Kayoko anatunyima penati. Unategemea Simba tutachukua ubingwa kwa staili hiyo? Ukitaka kuijua Simba vizuri kwenye haki huko. Leo hii Simba iko namba ngapi Afrika? Yanga iko namba ngapi Afrika? Yanga imeishia wapi ligi ya mabingwa? Simba imeishia wapi ligi ya mabingwa? Ubora wao Yanga uko wapi? Ubovu wa Simba uko wapi?
Bwana, haya ni machache unayopata kupitia Dr. Mo, kijiwe kizuri kabisa cha Likasusu hapa Mbezi Mwisho. Naomba nipate moja kutoka Yanga. Kutoka Yanga yuko wapi? Aje tumsikie naye. Je, ana kipi cha kusema? Amepata tuhuma nzito sana kwamba kuongoza kwake point hizo sio halali. Bwana, kwema?
Kwema kwema.
Kama kawaida umependeza kabisa, naona hapa Wismo GSM, logo kubwa kabisa ya wananchi. Hongera.
Bwana, tunashukuru. Naona nimesikia malalamiko mengi. Kalia lia ndugu yangu we, kalia we. Bwana, unajua hawa ni kama kimbunga, kunaitwa kimbunga cha Hidaya.
Kimbunga Hidaya kimetikisa leo hicho.
Hidaya ndo hawa Simba. Ehe, ndo hawa Simba. Ndio maana hata makombe yao hayako kwenye ratiba, wenyewe wamo. Kwani Hidaya ilikuwa kwenye ratiba?
Haikuwepo.
Haikuwepo eh? Lakini tumetangaziwa bwana, tukaeni kimya, Hidaya anaweza kaja. Ndio kama Simba. Ukiwapigia simu bwana, kuna kombe la Mo Kasusu Cup wapo.
Kwa hiyo kumbe kuna kombe la Dr.
Sababu hawana ratiba.
Mo Kasusu hapa hapa.
Ilipo linakuja linafanyika na wanaanzia penati.
Wanaanzia penalti.
Maana wameanzia robo, wakapelekwa robo, sasa hivi wakapelekwa nusu. Kombe la Mo Kasusu wanaanzia penati. Sababu lengo lao ni kucheza tu bila malengo.
Kucheza bila malengo. Lakini wanachukua ubingwa.
Ubingwa nini bwana? Ubingwa wewe ushaona kombe?
Si wa Dr.
Hebu ngoja bwana, ushakuona kombe linawekwa kwenye buti?
Mo Kasusu.
Wewe umechukua kombe Zanzibar, unakuja nayo bandarini unatia kwenye buti. Hilo kombe gani?
Hebu tumsikize kwanza, usiondoke. Bwana, umemsikia?
Nimemsikia.
Akwambia kwamba umekuja na kombe umeweka kwenye buti.
Tunasema hivi, kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwako.
Bwana, kulukaluka kwa maharage?
Kuruka kwa malage ni malake.
Mwisho
Unajua ngoja nikwambie.
Kulukaluka kwa maharage?
Ngoja nikwambie hizi shida zimeanzia wapi? Timu ikiongozwa na wastaafu.
Ndio.
Yaani timu yoyote duniani ikiongozwa na wastaafu. Unajua Mangungu ni mstaafu.
Mstafu wa wapi? Nilikuwa sijajua hilo.
Alikuwa mbunge mstaafu wa Lindi. Na ndio maana kajaza wachezaji mle ndani wastaafu tu.
Kumbe.
Saido kasoma na marehemu Mwinyi. Rais wa Zanzibar wa kwanza yule. Marehemu Mwinyi Saido. Juzi Benchika anaenda Zanzibar kwenye mechi, anakuta picha ya Saido na Mwinyi kwenye shule ya msingi. Si umenielewa?
Ndio nakusikia.
Sasa leo wewe kweli unaweza kumfundisha Saido akakupa kitu? Leo unakuja nalalamika hivi, mimi ni kuweke tano. Ni kuweke wewe tano. Wewe kolo uliochanganyikiwa. Leo uje ulalamikie Kagera anaonewa. Wewe kwa nini usiniweke mimi?
Wanasema kwamba ilikuwa siku mbaya, labda inategemeana pia.
Siku mbaya mara mbili. Alafu anasema eti Gwede hajanunua, hajainua kwapa. Si nani mimi nimeinua kwapa bango alioni. Lile bango unanyanyua unyanyui.
Eti lile bango la nyanyua unyanyue.
Hivi mtangazaji, hivi huyu mtu ana akili timamu kweli? Hivi kwenye mashindano yote, ligi zote duniani kuna kombe la bango?
Ndio. Eti kuna kombe la bango.
Yaani sio tu kombe la bango, akiliona yeye anajisikiaje? Mwambie akiliona anajisikiaje? Akiliona lile bango anakumbuka nini?
Mimi ninachokwambia mtangazaji, timu yoyote mafanikio kwenye mashindano ni makombe.
Ndio. Ndio.
Sawa? Sisi Simba sio comedy. Huyu mwenzetu ni comedy. Sasa kama yeye analeta comedy, mwache aendelee na comedy. Sisi tunachozungumza, Simba ukitupeleka kwenye mashindano, Msimu hauna shindano moja, sawa? Na ndio maana kabla ya ufunguzi wa ligi kwanza kuna ngao ya jamii.
Ndio.
Inapochezwa ngao ya jamii, ndio pale sasa ndio filimbi inapigwa kuonyesha kuwa ufunguzi wa ligi unafuatia. Ikichezwa ngao, wiki inayofuata ligi inaanza. Bahati nzuri tulikutana tukacheza na Singida sisi. Akasema na Singida umekwenda naye penati. Umeona? Nikamwambia sawa, na wewe umekuja, tutakutana.
Ndio.
Bahati nzuri na yeye amefika mpaka penati. Bahati mbaya ya hawa ndugu zetu, wanasajili wachezaji hawajui kupiga penati, maprofessional wote. Penati ya Ucho, mtoto yule Ali Salim akaidaka. Penati ya Yao Yao Kouassi akaipangua. Penati ya Pacome Zuzu akaipangua.
Hapo hapo kwanza. Asa hivi Pacome umemuona?
Ya, Pacome nimemwona na labda tu nikwambie kitu kimoja. Unajua kila mtu kupanga ni kuchagua. Mimi niseme tu sasa hivi nafasi ya pili ni ngumu. Yaani nafasi ya pili kwenye ligi ni ngumu.
Ndio.
Kwa sababu anataka mimi aniambie huyu malengo ya Simba kwenye ligi ni nini? Ni kugombea nafasi au ni kugombea kombe? Unatakiwa uchukue kombe ambao rais wa FIFA atatumia hela yake kununua kalamu kukuandikia hongera timu fulani kutoka nchi fulani kwa kuchukua kombe. Niambie hilo kombe la Muungano ni rais gani anaandika kama sio mwenyekiti wa Simba mwenyewe ndo atajipongeza? Rais gani wa mpira atawapongeza Simba?
Ni rais gani wa mpira?
Kutoka CAF na FIFA anitajie.
Hebu msikilize, anasema ni rais gani wa mpira? Hebu malizia.
FIFA na CAF watampongeza kwamba kwa kuchukua kombe la hilo Movi Beriti, si linaitwaje? Muungano, kwamba yani wakampongeza rais wa CAF au wa FIFA. Lakini mimi nikinyanyua kwa hapa kombe la nchi, rais wa FIFA anakaa anatumia hela yake kununua kalamu kunipongeza na anatuma barua pale TFF kwamba machampioni wa nchi, sio machampioni wa kombe la kuingiza kwenye buti. Aniambie huyu, aniambie leo. Nani anaweza rais wa mpira?
Eh bwana, umemsikia vizuri?
Nimemsikia na nimemuelewa.
Umemwelewa?
Hivi unaweza ukamkataa babako mzazi ukasema ukaenda kumsifia baba wa mwenzio? Kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale fainali ilipochezwa, tumekabidhiwa na kupongezwa mbele ya rais wa TFF, mbele wa rais ya chama cha soka cha ZFA Zanzibar.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa, ndio wasimamizi wa mpira wa nchi hizi mbili. Maana yake kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili uipate Tanzania unatakiwa uipate Tanganyika na Zanzibar. Rais wa Zanzibar wa ZFA alikuwepo, rais wa TFF alikuwepo, na wote wametupongeza. Sasa unataka akupongeze nani zidi ya baba yako mzazi aliyokuzaa? Unataka ukasifiwe na baba wa mwenzio? Hawa watu wanatakiwa wapimwe akili, na ndio maana Manara alisema Yanga wenye akili wako wawili tu.
Nani na nani?
Nafikiri
Anasema ni nani na nani?
mzee wa Msoga na babake mzazi.
Eh bwana, umesikia?
Nataka anijibu swali. Rais wa mpira duniani. Kuna rais wa mpira, achana rais wa sijui rais wa chama, sijui rais wa vikoba. Rais wa mpira. Rais wa mpira duniani kuna mmoja anaitwa Gianni Infantino. Si umeelewa? Kuna Motsepe. Motsepe unamjua? Rais wa CAF. Na je, hilo kombe la Muungano anaenda kuwakilisha wapi? Akishalichukua, anaenda kuwakilisha wapi?
Ngoja tujibu. Eh bwana, kwamba baada ya ushindi wa lile kombe la Muungano, baada ya ushindi wa lile kombe la Muungano, sio mimi, ni huyu jamaa anauliza unaenda kuwakilisha wapi?
Naam. Ndio. Ndio. Mwandishi wa habari. Na ndio namjibu kwa sababu wewe ndio refari wetu.
Naomba mjibu yeye. Ndio. Ndio.
Siwezi kumtaja huyo. Lazima nikutaje mwandishi wa habari kwa sababu wewe ni mwakilishi.
Ndio.
Unayewakilisha kushoto na kulia. Mimi nakwambia hawa wenzetu hawajielewi kwa sababu gani? Kuna makombe yanakuwepo kwenye nchi.
Ndio.
Kuna makombe yana uwakilishi.
Ndio.
Sawa? Na kuna makombe hayana uwakilishi, lakini yanajulikana. Kwa mfano Uingereza kuna kombe linaitwa Carabao.
Ndio.
Vilabu vyote vinashiriki. Lile kombe wanashiriki wapi ukilichukua?
Ngoja tujibu. Eh bwana.
Jibu langu nataka anawakilisha wapi? Full stop. Yeye aseme tu. Anawakilisha wapi yeye?
Nawakilisha nchi.
Kwa hiyo ukichukua jamhuri ligi ya nani ya Kasusu Cup hiyo inaitwa Muungano, unaenda kucheza klabu bingwa au unaenda kucheza wapi? Shirikisho. Anijibu.
Nasema hivi, kama unanielewa,
Ndio. Ndio.
nchi zote wanasema mpira unatakiwa uchezwe, na mpira unapotakiwa uchezwe maana yake hawaweki kombe moja, sawa?
Ndio.
Wanaweka makombe mengi ili wachezaji wetu wapate nafasi ya kucheza, kwa sababu mashindano yakiwa machache, wachezaji wanacheza mashindano machache, wanakuwa hawapati muda wa kucheza, sawa? Na ndio maana vyama vyetu vya soka ulimwenguni vinahangaika kutafuta mashindano tofauti tofauti. Kwa mfano leo Afrika tumeletewa African League, sawa?
Ndio. AFL.
AFL, maana yake CAF wanaumiza vichwa na FIFA.
Tulia kidogo hapo hapo. Dr. Mo, kwa udhamini wa Dr. Mo na kijiwe chako, hebu tuambie una kitu gani cha kuzungumza kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi?
Mimi ninachofikiri hichi ni kijiwe chetu kizuri sana cha Alkasusi, na mhusika wa hichi kijiwe ni mimi almaarufu naitwa Dr. Mo Alkasusi Mbezi. Kwa mimi ninachoshauri, mimi ni Simba. Mimi ni Simba. Na huyu mwamba ameongea vitu vizuri sana. Kwa hiyo ili wasije kuona labda sisi tunapewa sana nafasi ya kuzungumza, embo nilikuwa nataka kuona na mashabiki wengine wa Yanga, je, bado wako na msimamo wao ule ule kwa kuamini kwamba Simba mbovu?
Dr. Mo, kitu kimoja kabla hujaondoka na kuletea mashabiki wengine, msikilize swali lake huyu jamaa.
Naam. Labda tu mimi niseme ambalo swali langu ambalo kwanza huyu jamani mamluki. Ameshindwa kujibu, ameruka kalukaluka.
Nataka muulize Dr. Mo kujibu.
Ameshindwa kujibu. Mo, labda tu nikwambie. Mimi bwana, mtu ambaye naona anayeharibu Simba pale ni Gamondi. Gamondi kafukuza makocha wawili ndani ya msimu. Makocha hawa. Na wakipigwa wanakimbilia Zanzibar wote. Alipigwa Robertinho 5-1 wakaenda Zanzibar. Akaja Benchika akampokelea Zanzibar. Benchika kala 2-1 naye kaenda Zanzibar. Amepokelewa juu kwa juu, ameondoka. Kwa hiyo labda wasubiri Gamondi master aondoke ndio akajipanga, lakini mwaka huu Gamondi akiwepo, hawa hamna cha kufanya. Alafu mwenyewe ni Yanga basi, tunaona tangu alizovaa. Wewe mwangalia tangu alizovaa. Ni Yanga damu huyo. Yaani anakaa tu apiga.
Kubali ubora wa Kibu Dennis pamoja na Clatous Chama.
Na ndio maana amesajiliwa kucheza mpira. Mchezaji ambaye sio bora hawezi kusajiliwa na timu ya mpira kucheza mpira. Alisajiliwa Simba kutokana na ubora wake, ndio maana akasajiliwa. Vinginevyo angekuwepo benchi asingesajiliwa. Kwa hiyo anaweza kucheza Yanga, anaweza kucheza Mtibwa, anaweza kucheza timu yote ambayo inashiriki ligi kuu.
Ni kwa haraka haraka naomba uniambie kwenye kile kikosi cha Simba labda unafikiri ni wachezaji gani ambao ungetamani kwamba okay, kama sio mikataba ama kama kuna uwezekano wa kutoa hela basi wangehamia Yanga?
Mimi ninavyoona ni uchaguzi tu na wa jopo la ufundi. Wakiamua wote wanaweza kucheza mpira kwa sababu mchezaji anacheza kutokana na mwongozo wa mwalimu. Kikubwa ni kupata mwalimu ambaye ataweza kuongoza na akasikiliza maongozo ya mwalimu. Lakini mimi naona katika ligi kuu wachezaji wote wanao nafasi ya kucheza Yanga au Simba.
Tulie hapo hapo. Babu, umemsikia?
Naam.
Niambie kwenye kikosi cha Yanga ni mchezaji gani ambao ungetamani kwamba ungekuwa una uwezo wa kusema kumhamishia Simba aje akacheza Simba?
Pale kwenye kikosi cha Yanga. Kwenye kikosi cha Yanga mimi naona hakuna mchezaji.
Hakuna mchezaji.
Hakuna mchezaji wa kucheza Simba.
Kwa hiyo wote wale viwango ni duni kuliko wa Simba.
Kwa sababu nakwambia hivi, mpaka sasa hivi ukiangalia wachezaji wa Simba wako vizuri mno.
Ndio.
Changamoto iliyofikia mpaka sasa hivi tulipofikia hapa,
Ndio.
muwe na kumbukumbu nyuma. Yanga walikaa chini wakawaita waandishi wa habari wenye mapenzi na Yanga, wakasema hivi, tunafeli sana kwa sababu Yanga haipromotiwi.
Ndio.
Sisi wenyewe wana Yanga, waandishi wa habari wenye mapenzi na Yanga ndio wa kwanza kuiponda Yanga. Sasa hivi tubadilike, tuipromoti Yanga. Pale ndio alipoanza kufanikiwa Yanga, na wakaenda moja kwa moja hii wanaponda klabu ya Simba na kuwaponda wachezaji wa Simba. Simba bahati mbaya tumeingia kwenye mtego,
Na menasa.
tukaingia kwenye mashabiki wenzetu wasiojielewa wamenasa.
Wamenasa.
Leo hii unamkuta shabiki wa Simba anamponda mchezaji wa Simba kwenye media.
Na wewe je? Ndio.
Wachezaji wa Simba wanaona, wananyong'onyea, na wale binadamu, mtu anajituma, anafanya kazi kwa kila namna. Simba leo hii inaenda robo fainali kama inaenda Manzese. Yanga ina muda mrefu, ina miaka 25 ndio imeenda robo fainali juzi. Ile Yanga ya Manji ilikuwa ya moto, sio ya moto.
Ngoja mwana Yanga jibu.
Ilienda robo fainali.
Eti ile Yanga ya Manji ya moto sio ya moto?
Mwandishi, kwanza nataka nianzie nyuma kidogo. Amesema kwamba mashabiki wa Simba wasiojitambua wamenasa.
Wamenasa.
Mimi naona ni pamoja na yeye huyu mwenzangu naye amenasa.
Kumbe naye kanasa.
Sasa hivi hata ukimchukua mtoto mdogo kwenye media, ukimwambia yule anayeongea pale ni shabiki wa timu gani, atakwambia ni shabiki wa Yanga.
Kumbe naye umenasa.
Naye kanasa kwenye mtego kama walivyonasa wengine. Hebu angalia kwanza mavazi yaliyovaa. Hivi kweli mtu unakuja kwenye media unazungumzia mazungumzo kama haya, alafu unazungumzia Simba ukiwa kwenye hali kama hii? Ye mwenyewe kanasa pamoja na wengine walionasa, naye akubali, cha kwanza. Lakini cha pili ninachotaka kusema ni kwamba inatakiwa tufike mahali washabiki wote wa mpira tutambue kwamba mpira sio mchezo wa historia. Historia zilishapita. Tuongelee hali halisi ya sasa hivi, kipindi hiki tulichonacho. Watu wanashindwa tu kukubali ukweli, lakini kwa kipindi hiki tulichonacho Yanga ipo kwenye kiwango kizuri. Ukizungumzia Yanga ukanda huu wa Afrika sasa hivi, mtu yote anakuelewa, hata mtoto mdogo. Kwa hiyo lazima tukubaliane na kwamba Yanga wamefika kwenye mafanikio ambayo tuliyatafuta kwa udi na uvumba ndani ya kipindi cha miaka mitatu minne. Na ukweli kwamba tunawashukuru viongozi wameweza kupambana mpaka tukafika hapa tulipofika. Wenzetu hawataki kukubaliana na hilo kwamba itakiwa watumie gharama nao wajikwamue kama sisi tulivyopambana kipindi cha miaka mitatu minne. Wao hawataki kukubaliana na hilo kwamba sasa hivi jahazi limezama. Na usipokubaliana na huo ukweli ni sawa sana mgonjwa wa ukimwi. Usipojikubali ndio matatizo yanaanzia hapo, moja kwa moja utateketea. Unaambiwa tiba ni hii hapa, unasema mimi sina tatizo. Wenzetu washaambiwa matatizo yao ni yapi, wanashindwa kukubaliana na ukweli. Mwandishi, naomba niishie hapo.
Sawa. Okay.
Naomba nijibu, naomba nijibu.
Naomba kwanza kabla hujajibu, tunaona kutokana na muda, naomba tumalizane na mzee kwanza.
Naomba nijibu kidogo. Mwandishi, hutatutendea haki.
Okay, sawa, twende.
Sawa? Huwezi kututendea haki kwa sababu yeye katoa hoja. Sawa? Anazungumza mimi mwana Yanga nimevaa mavazi haya. Sawa? Mimi katibu wa siasa na uenezi Wa Chama cha Mapinduzi hapa ulipo.
Ndio. Ndio.
Manake unaongea na msemaji wa Chama cha Mapinduzi mtaa wa kwa Yusufu, kata ya Msigani, wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima nivae nguo ya chama na sitaficha na sitaona aibu. Mimi mwana Simba na nitavaa nguo za CCM. Hivi hii logo ya Yanga. Hii logo ya Yanga.
Hapana, hapana.
Hii logo ya Yanga.
Hapana.
Hii jembe na nyundo, manake jembe mkulima, nyundo mfanyakazi. Sawa. Kwa hiyo hainizuii kuisemea Simba. Simba tutaendelea kuisemea vizuri. Kwa sababu mpaka sasa hivi ukiniambia mimi ubaya wa Simba uko wapi, kwa sababu nina vikombe viwili. Sawa. Nimefika ligi ya mabingwa robo fainali. Hao wenzetu Yanga wazuri katolewa na Mamelodi, na aliyomtoa Yanga leo katoka. Aliyomtoa Simba miaka mitatu anamtoa Simba, anakwenda fainali anachukua makombe.